Sema mitano. Tunawapiga kura kabambe wanaokuja wanaosoma katika magorofa hayo. Hao hawatadanganywa tena. Kila mtu anaona nini ambacho kimefanyika. Kwa hiyo waendelee na kazi hiyo. Sisi kazi yetu ni kueleza bila kuchoka na kuwapa ukweli kwa takwimu nini ambacho kimeweza kufanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Naomba niseme jambo. Pamoja na jukumu hilo alilojipa la kudanganya, pamoja na jukumu alilojipa la kupuuza maendeleo haya, tuwaogope sana viongozi fitina. Tuwaogope sana viongozi wanaotugawa. Tuwaogope sana viongozi wanaopandikiza mbegu ya chuki, ya kutugawa, ya kututia fitina, kwamba sisi tumesahaulika, wenzetu wanapata. Mkuu wa mkoa huyu alivyokuwa anaeleza, tungempa muda, unaona kabisa Dr. Hussein Mwinyi, Dr. Samia hawana ubaguzi wowote katika swala la maendeleo. Tuwapigie makofi viongozi wetu. Lakini wenzetu kila kukicha ni kuweka fitina. Mimi ni Mkristo, lakini nikiwa mbunge nilikuwa na urafiki sana na shehe wa wilaya. Alinisimulia hadithi ya Mtume, akasema fitina imetajwa, muogope mtu sana, mtu fitina. Akanipa kisa cha hadithi moja kwamba kuna mtu alikuwa anamuuza mtumwa, wake. Kila nyumba anayompeleka anaambiwa mtumwa huyu anafanya sana kazi, lakini kasoro yake fitina. Kila akienda katika nyumba anasema huyu alikuwepo kule anajua sana kufanya kazi, lakini kasoro yake fitina. Basi akafika kwenye nyumba moja, unajua wanawake wana nguvu. Mama akamwambia baba, bwana mimi namtaka huyu afanye kazi hapa. Lakini akaambiwa, tumeambiwa kasoro yake huyu fitina, afanye kazi. Mtumwa akapokelewa. Siku ya kwanza kazunguka ile nyumba, kajua ramani, chumba cha baba kiko wapi, jikoni kuko wapi. Mtumwa akakaa katafakari namna ya kuanza kazi yake ya fitina. Kwa la kwanza alimfuata mama, akamwambia mama, baba hakupendi na ana mpango wa kuoa mke mwingine. Mama akakasirika, akasema huyu mkweli anataka kunifanyia hivi? Anambia ndio, na hiyo ndio kazi yake ile. Mama alivyojibu, siku ya pili kamfuata baba. Baba, mama anataka kuua. Anataka kuniua? Ndio. Fitina hiyo. Basi na mama akaambiwa, wewe mzee akilala kakate ndevu zake. Alipomwambia mama kwamba akate ndevu zake, akarudi kwa baba. Akaambia, usiku wa leo usilale, mama anakuja kukuchoma kisu, atakuua. Kwa hiyo mzee kajiegesha. Alipojiegesha usingizi wa mama, mama akachukua kisu ili akakate zile ndevu. Yule aliambiwa kwamba anakuja kuua, akamnyang'anya kisu, akamchoma mama, akafa pale pale. Mtu fitina ni mtu mbaya sana katika familia, ni mtu mbaya sana katika jamii. Akapandikiza ile fitina, na upande wa mama Wakaamua kulipa kisasi kumuua yule bwana, na familia zao zikaendelea kuwa na uhasama miaka na miaka. Kama nimekosea, basi maustazi mtaifuatilia hiyo. Iko.